Anglikana la Mtakatifu Andrea lililopo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam lenye waumini zaidi ya 500 limetishia kujiondoa kutoka dayosisi ya Dar es Salaam iwapo askofu mkuu wa dayosisi hiyo Dr. Valentino Mokiwa atashiriki msimamo wa kumhamisha mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Padri John Mhina ambaye amepangiwa kituo kipya cha kazi Kibaha mkoani Pwani. Fred Mwanjala anaarifu zaidi.
Waamini hao wametoa msimamo huo wakati wa ibada ya saa 1 kanisani hapo iliyoongozwa na mchungaji huyo kiongozi, ambapo pamoja na kutishia kujiondoa katika dayosisi hiyo, wamesema hawako tayari kumpokea mchungaji mpya, kutolipa mshahara wake na hawatamruhusu kuingia ikiwemo kuhudumu katika kanisa hilo. Taarifa ya kanisa hilo ilisomwa wakati wa ibada na katibu wa vijana wa kanisa hilo Akiel Kilo imeorodhesha baadhi ya tuhuma dhidi ya askofu mkuu wa dayosisi hiyo ambazo waamini katika ufuatiliaji wake inawezekana ndiyo sababu ya kuhamishwa mchungaji kiongozi wa kanisa hilo.
Askofu mkuu, katibu wa dayosisi, tumemwelekeza asilete padri Magomeni kwa sababu tumeshajua padri gani anakuja Magomeni, naye tunampa nakala. Kenani Maigwa yeye tumemwambia usijisumbue kuja Magomeni. Na mwisho ni Vicar General. Kwa hii ndio barua ambayo kuna karatasi kabisa mtasaini.
Aidha, katika ibada hiyo waamini wote waliandika majina yao na kutia saini msimamo wa kupinga kuondolewa kwa mchungaji kiongozi huyo kwa madai kuwa ni njama za kumfunga mdomo asiweke bayana anayoyafahamu kuhusiana na mgogoro wa muda mrefu wa kanisa hilo dhidi ya askofu mkuu wa dayosisi hiyo Dr. Valentino Mokiwa.
Toa kwanza, tunauona una nia mbaya. Baba Padre unampeleka Kibaha, mke wake anafanya kazi ubalozi wa Uganda, ni Oysterbay. Je, anafikaje kutoka Kibaha?
Hata hivyo, afisa habari na mawasiliano wa kanisa hilo Yohana Sanga ameshangazwa na hatua ya waumini hao kupinga utaratibu wa kawaida wa uhamisho wa wachungaji na tuhuma wanazoelezea kwa askofu mkuu wa dayosisi hiyo Dr. Valentino Mokiwa ambaye anatekeleza wajibu wa dayosisi.
Mengine ni madai ambayo mimi sioni kama yana msingi, kwa sababu kikubwa hapa kinachoonekana ni yeye kupinga kuhamishwa. Uhamisho ni taratibu, hata wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanahamishwa.
Mimi ni mfungwa. Mimi ni mfungwa. Mimi ni mfungwa wa kanuni na taratibu za ofisi. Kwa hiyo ninaomba hayo ya kwenu ni ya kwenu, hayo hayanihusu mimi. Kwa hiyo ninaomba hilo lieleweke vizuri. Na haya mengine ambayo yamezungumzwa hapa, haya yako kwenye utaratibu wa vikao, utaratibu wa mazungumzo kati ya dayosisi, mtaa pamoja na DCB Bank. Kwa mimi naomba tuweze kuwa watulivu, tujenge amani yetu.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.